Yes, bwana, ni wiki mbili tu tangu mtu mzima Konde Boy Harmonize ameachia kibao cha Deka katika mtandao wa YouTube na ngoma hii ambayo ameshirikisha Mabantu ina takriban views milioni 5,400,000 na imeshika namba 3 on trending katika zinazo trending katika upande mzima wa mziki katika upande ule wa YouTube. Lakini bwana, hii ni kubwa kuliko tu baada ya timu nzima ya Konde Gang ikiongozwa na mkurugenzi wao Harmonize Bakhresa kutoa taarifa kwa umma kwamba mwishoni wa mwezi huu wa saba, nazungumzia siku ile ya tarehe 29 mwezi wa saba katika mwaka huu 2022 ataweza kuachia kibao kipya kabisa, na hichi ni kibao ambacho kinatoka katika upande mzima wa Afrika. Bwana, hichi ni kibao ambacho ataenda moja kwa moja kumshirikisha mtu mzima Spice kutoka pale Jamaica. Bwana, tunafahamu kwamba Spice ni moja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri kweli kweli katika muziki wa dance hall. Ukizungumzia mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika muziki ule wa dance hall katika nchi ile ya Jamaica, basi moja kwa moja Spice utaenda kumtaja katika listi hiyo ambayo ya wasanii wa kike wanafanya vizuri kweli kweli katika mtandao, lakini pia vile katika muziki huu wa dance hall. Bwana, nikwambie tu kwamba nyimbo ya mwisho ya mwanadada Spice inaitwa Clap Clap, na hii ni ngoma ambayo alitoa siku 3 nyuma katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile ni ngoma ambayo imefanya vizuri kweli kweli, ingawa mapokezi yake sio makubwa kama watu walivyokuwa wakitegemea katika ngoma hii ya Spice inaitwa Clap Clap ambayo ametoa siku 3 tu nyuma. Bwana, ngoma hii hapa ina views 350,000 katika mtandao huu pale wa YouTube. Hivyo basi tutaangalia kwamba ukubwa wa Spice na views ambayo amepata katika mtandao huu wa YouTube, utagundua wazi kabisa kwamba ni vitu ambavyo haviendani, yani ni vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Hivyo basi Spice anahitaji msaada mkubwa kutoka kwa timu nzima ya Konde Gang, na pia vile vile amemchagua mtu mzima Konde Boy kupush game la mziki huu wa Bongo Flava, lakini pia vile vile kupush game la mziki wa dance hall katika nchi ile ya Jamaica. Bwana, hiyo ni taarifa kubwa kweli kweli. Basi tuko tayari tu kwamba Harmonize featuring Spice, ngoma inaitwa Miss Bantu. Bwana, hii ni ngoma ambayo inakuja siku hii tarehe 29 mwezi huu wa saba katika mwaka 2022. Hivyo basi watu wakae tayari na watu wakae mkao wa kula kuhusu kibao hichi hapa ambacho kinakuja, na kibao ambacho kimeambiwa ama kimetolewa taarifa na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni ya moto kweli kweli. Yaani ukizungumzia katika wanamuziki wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania, basi moja kwa moja mtu mzima Konde Boy atakuwa katika legi zile za juu. Hivyo basi ndio maana wasanii wengi wa Afrika na wasanii wengi wa Afrika Magharibi wamekuwa wakimkimbilia mtu mzima Konde Boy kupiga nao collab naye, ili mradi kupush game la muziki huu wa Bongo Flava, lakini pia vile kupush game la muziki mzima wa Afrika. Bwana, ukae tayari kusubiri kibao hicho hapo cha Miss Bantu kutoka kwa mtu mzima Harmonize featuring Spice. Mambo ni moto kweli kweli. Tusubiri kibao hicho hapo ambacho kinakuja siku ya tarehe 29 mwezi huu wa saba katika mwaka ya 2022. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, cha msingi tu ni wewe kuonyesha comment yako, lakini pia vile make sure usubscribe kwa ajili ya updates zifuatazo.